Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Miaka kuna kipindi mimi nilikuwa kama kina Mwijaku na Doto, sawa eh?
Naam.
Ehe. Wakati unapofika unainuka kwenye kile kiti unawaachia wengine wakae, lakini kwa adabu. Ndio maana unaona hawa ndugu zangu tunaheshimiana vizuri, kwa sababu sikuwavunjia heshima. Umenielewa eh?
Naam.
Yaani uwezo ukamkuta Doto sehemu ana maneno mengi sana, lakini anaongea yale maneno anaongea kwangu mimi, ah, kaka mkubwa vipi? Tutaitana pembeni, anaokota ama mimi nampa maneno matupu, lakini analizika kwa sababu ya kitu hiki, heshima. Kwa hiyo duniani mimi naamini vitu viwili ni mtaji mkubwa. Cha kwanza uaminifu, cha pili heshima.
Yeah. Yeah.
Ukiwa mwaminifu watu watakuamini, wanaweza kukupa hata mamilioni ya shilingi bila hata makaratasi, na wewe ukaenda ukafanya biashara ukapata cha kwako ukarudi ukaendelea kuaminiwa.
Yeah. Naam.
Ukiwa na nidhamu watu watakuweka karibu. Asalamu alaykum.
No, salam.
Karibu.
Tuondoke?
Unaweza nianza.
Tuanze.
Patrick Kwema, welcome again kuna events kubwa.
Kwema kabisa.
Kwa kweli unazungumzia vipi event hii ya leo?
Binafsi niko tayari kushuhudia kinachoenda kufanyika na imekuwa bora sana na vizuri sana mimi kuwa mmoja wa wageni waalikwa. Yeah.
As like kwamba imekuwa kama ni kificho baada ya kwamba hawajaweka wazi kuhusu hii tukio, lakini wapo wanasema kwamba ni dhumuni kwenda kuchangia wanaohitaji katika hospitali ya Benjamin. Kwako ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa invited na pia wameweza kusupport hii event, unaweza kuzungumza vipi?
Ni jambo zuri na mimi pia nimesikia fununu hizo hizo. Ni jambo zuri na ni jambo la kijamii ambalo kwa namna moja au nyingine tunaenda kusaidia maisha ya watu. Kwa hiyo imekuwa wazo zuri na hii event ni baraka kutoka kwa Mungu kabisa. Yeah.
Okay, licha ya kuwa ni msanii lakini pia kwenye mambo ya kijamii huwa unajitoa. Kipi ambacho watu wanabidi kujifunza kutoka kwa Patrick?
Wajitoe kwenye mambo ya kijamii. Yeah.
Hongera kwa kufika hapa Patrick. Tuliona kuna video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana ni kama umefunga harusi na dada Jennifer.
Yeah. Mimi.
Ni kwamba umefunga harusi na mna mtoto, inasemekana kwamba tayari mmepata mtoto.
Yeah.
Ni kweli?
Hapana, sio kweli. Sisi hatuna mahusiano ya kimapenzi. Kati yetu hakuna mwenye mtoto, kati yetu hakuna ambaye yupo kwenye ndoa. Yeah.
Okay. Sawa, tuna mtoto sasa hivi tunamuita mtoto wa taifa, sijui anakuita kaka, anakuita uncle, mtoto wa dada Wema.
Nani? Oh, yeah.
Wewe anakuita nani mtoto wa dada?
Mimi ataniita nani?
Uncle.
Ataniita uncle, ataniita brother, ataniita
Mama si sister, kwa hiyo ni uncle.
okay, yeah, ataniita uncle mimi.
Ulijisikia vipi pengine kwa dada yako kupata mtoto kama ambavyo unasema ambaye kwako ni kama uncle? How do you feel?
Ni baraka, mtoto ni baraka na Mungu amembariki yeye pamoja na mwenzie, lakini pia amebariki maisha ya watu wengi sana. Kuna watu walikuwa wanampenda, wameona dada amebarikiwa. Kwa hiyo ni furaha kwa wingi, na mimi pia ni mmoja waliofurahia hicho kitu. Yeah.
Kwenye event ya leo tunategemea kutakuwepo na Diamond Platnumz na ukaribu wako na Diamond Platnumz uko vipi?
Hatuna ukaribu wote sisi. Tunaonana tu kwenye mambo ya kazi, mambo kama haya basi, hatuna ukaribu wote. Lakini ni
Patrick bwana, okay, tumalize kwanza.
mtu ambaye na support harakati zake na mimi ni shabiki yake pia. Yeah.
Patrick Wonders tena na watu wengi watamani pia kujua about background kuhusiana na relationship.
Relationship. Imefaje ni kwamba na mahusiano?
Wanataka kufahamu, maana unasema kwamba wewe na Jennifer not.
Na mahusiano?
Sasa who is she?
Priska Limo
Prisca Limo hapana, ni mtu ambaye anafanya naye tu kazi. Ila mahusiano nayo jamani. Mimi kijana hivi mkubwa hivi kweli.
hauko single?
Ni star naye kama wewe au ni star
Mimi siko single. Hapana, sio star.
na sio mtu wa social networks?
Sio pia kabisa.
Kwa nini umeamua kuficha pengine mahusiano hayo Patrick? Na watu wanatamani.
Sijaficha, yenyewe tu yameamua kujificha. Yamejificha tu yenyewe. Mimi sijaficha.
Kwa nini?
Yamejificha tu.
Okay, tukushukuru.
Asanteni jamani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.